Kwa majina naitwa George Oduor Odhiambo. Mimi ni mkazi wa hapa Kaptembwa, maeneo za Nakuru karibu na Mother Kevin Primary. Mimi ni mfanyikazi kazi ambayo nafanya hapa Nakuru, mimi nafanya jua kali katika karakana. Mimi ni mechanic by profession. Na kukaa hapa kwangu Kaptembwa, mimi ninapiga kura maeneo za Nakuru East Constituency, Langalanga Primary, Flamingo Ward. Mimi hapa, mimi ni mzazi, niko na watoto watatu. Hapa karibu na mimi niko na msichana wangu mkubwa ambaye anasomea pale PCEA Medical Training College ambao nilimpeleka pale mwaka uliopita 2025 ili kuweza kufanya nursing. Bahati nzuri ama bahati mbaya, kazi yangu mahali pale jua kali ilikuja ikarudi chini kidogo. Huyu msichana wangu nilikuwa natumaini kwamba siku moja atakuwa kioo cha jamii, ndiposa nikaamua nimpeleke akafanye nursing mahali pale. Lakini kwa bahati mbaya kazi yangu iliporudi chini, nilikuwa na arrears kubwa sana shuleni yenye ili accumulate hadi 150,000, na ndiposa akaweza kusimamishwa shule. Na sasa kwa wakati huu amekaa nje ya shule kutokea mwaka jana mwezi wa Julai kwa ajili ya arrears kubwa ambayo amekuwa nayo. Ndiposa siku hii ya leo nimekuja mbele zenyu ili nikaweze kuomba support.
Haya, Bwana George, unasema pale ulipompeleka shuleni, school fees yake ilikuwa how much wakati alikuwa ana join?
Yes. Yes. Alipoingia first year ilikuwa tulipe 198,250.
Ndio.
Yes.
Na hiyo mwaka yote ilikuwa inakuja pesa ngapi?
Total, okay, alipoingia amount ilikuwa ingie nayo ilikuwa 81,750.
Ndio.
The total amount inafaa alipe the whole semester first year inafaa ikuwe 198,250.
Ndio. Na wewe uko umejituma how much?
Katika huo wakati nilijituma nikapata 50,000 ndio tuliweza kumadmit nayo.
Ndio.
Yes.
Hapo ndio kazi ilianza kurudi chini.
Sasa hapo ndio baadaye tulipopewa that opportunity ili tuweze kutafuta fees zingine tulete, kazi ikaanza kurudi chini na arrears naye ikazidi kupanda.
Ndio. Aya, kwa hiyo 150,000 ndio kama ile ambayo imebaki ya the last one year.
Yes.
Alafu nini ingine umeweza kupata?
Okay, kupitia this 150,000 juzi kupitia kwa mheshimiwa wangu last year tuliapply bursary mwezi wa Disemba, Mheshimiwa David Gikaria, Nakuru Town East MP, juzi mwezi mmoja uliopita aliweza kutubariki na 10,000 ambao already tumedeposit shuleni, balance hayo tuko nayo ni 140,000.
Aya, sasa hii 140,000 ni deni ya the first one year ya shule.
Yes. Hii ni deni ya first year, first semester.
Ya first semester.
First year.
Ya one year yote.
One year yote.
Na hiyo one year alisoma yote akamaliza?
One year alimaliza yote.
Kwa hivyo huu alikuwa anafaa kurudi lini after hiyo last one year?
Ilifaa July last year, ilifaa tena after rotation, ilifaa ingie class, sasa anaenda anaanza second semester. Second year.
Second year alikuwa anaanza which month?
Yes. Second year ilikuwa aanze July.
Hii 2026.
Last year.
Oh, last year.
Last year, yes.
Oh, last year ndiyo alikuwa sasa aanze second year.
Second year.
Ya on July.
On July.
Oh, so kuanzia last year July hajarudi shuleni.
Hajarudi shule juu ya hiyo arrears tulikuwa nayo of 150 yenye saizi imepungua 140 baada ya kupata bursary from the office of Nakuru Town East CDF.
Aya, na kwa sasa anaweza rudi shuleni na endelee tu pale aliwachia?
Saizi lazima tukufanye clearance of 140,000.
Ndio.
Ndio aweze sasa kuanza second year, of which second year anapoingia tena tunahitajika kukuwa na 58,000 yenye anaanza nayo first semester of second year.
Na hii second year ni how much kwa fixed structure?
Total of second year ni 174,750.
Ndio.
Yes.
Na iwapo ataweza kupata usaidizi ya hiyo the first one year yote ikuwe cleared.
Yes.
Hii ingine unaweza ukajisukuma sukuma kidogo ama bado utahitaji usaidizi kwa hali yako kwa sasa?
Okay, kwa hali kwa sasa ningependa tu kabisa kabisa kusema ukweli juu msichana ni msichana bright na alifaulu zaidi kutoka secondary akijoin kufanya nursing, na pia kwa ajili ya motivation huku mahali tunakaa mahali za maeneo za Kaptembwa, for some ladies waone kwamba yenyewe pia mwenye anatoka katika slums anaweza fanya kuwa daktari. Ninaweza danganyana nikisema kwamba nikipata hii kidogo ninaweza pata hiyo ingine, juu saizi hali yangu ya kazi imerudi chini sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo hasa kabisa Ningependa tu kama kunayo ufadhili ninaweza pata ili huyu msichana aweze kumaliza tu shule pasipo na ugumu lolote, aweze kupata kama Mungu anaweza tusaidia.
Kwa hivyo kulingana na hali yako ya kifedha ungependa tu full sponsorship ya msichana wako amalize hii mambo yake ya shule.
Ningependa full sponsorship. Amalize mambo yake ya shule.
Hii ya shule anaenda how many years?
Shule saizi amemaliza one was year amemaliza, so amebakisha 2 years.
Ndio.
Anafaa amalize 3 years.
Oh, anaenda for 3 years.
For 3 years.
Oh, 1 year amemaliza, bado miaka 2.
Yes.
Na alikuwa amepata nini pale high school?
High school alipata C plus.
Oh, C plus ndiye akaanza hii safari yake ya kukuwa daktari.
Ndiye akafanya kufanya daktari.
Haya, unajua kuna viongozi ambao wataweza kuangalia hii video yetu.
Yes.
Ungependa kueleza vipi?
Kwa viongozi wangu, kuanzia MC wangu Honorable Muna, siku ya leo ningependa kwa kunyenyekea mbele zako kuomba ufadhili wote ambao inaweza patikana kwa ofisi yako ili niweze kusaidia nayo huyu msichana wangu. Na kwa mheshimiwa wangu mpendwa Honorable David Gikaria, bado ninarudi tu kwako kwa unyenyekevu. Hata baada ya kunipa ile msaada wa kwanza, huwa ninasikia kwamba katika ofisi za CDF kunapatikana full sponsorship. Ningeomba tu huyu msichana wangu ili akuwe kioo cha jamii yetu, naye pia siku moja akuwe msaada katika hili jamii. Ningependa kama mnaweza nikumbuka ili aweze kupata full sponsorship, aweze kuendelea na atimize ndoto lake. Zaidi hayo bado naomba mheshimiwa gavana wangu Her Excellency Madam Susan Kihika kwa unyenyekevu wangu zaidi, kama gavana wangu ambaye pia ni mwanadada, ningependa kunyenyekea mbele zako zaidi ili unisaidie kabisa tafadhali, huyu msichana wangu aweze kumaliza masomo, kwa maana umesimama na wasichana wengi, umesaidia wengi wamejoin TVET. Tumeona kazi yako ambayo umefanya maeneo za Nakuru County, katika hili Nakuru County, hata hapa kijijini mwetu Kaptembwa, Ronda, tumeona TVET ukiingiza wasichana shuleni ukiwapea support, na ningependa zaidi unisaidie, ninanyenyekea zaidi siku ya leo ili huyu msichana wangu arudi aweze kukua kioo katika hili jamii na pia akuwe role model kwa wasichana wengine. Itakuwa vizuri zaidi siku moja pia wasichana wa Ronda ama wa Kaptembwa hapo wakiona kumbe kukaa katika vitongoji duni si mwisho wa maisha, ukijituma zaidi unaweza kuwa mtu katika hili jamii. Ninaomba zaidi kwa unyenyekevu zaidi Mheshimiwa Her Excellency Madam Susan Kihika, ninanyenyekea zaidi, utusaidie, utukumbuke, tunakulilia kabisa siku ya leo.
Pia vile vile Bwana George, najua kwamba kuna wale ambao ni wanabiashara, kuna wafadhili ambao tumewaona hapa mjini Nakuru wakiweza kushikilia familia zile ambazo wangependa usaidizi na pia hawajiwezi katika kujimudu kusaidia mambo ya school fees, mambo kama hayo. Je, ungependa kuwajulisha namna gani?
Ninashukuru sana kwa ajili ya hao. Tumeona mambo wafanyabiashara wetu, wafadhili wengi wakitoa support sana, na ndiposa ningependa kuwakumbuka, kuwalilia pia siku ya leo, kama wanaweza jitokeza wafanyabiashara wetu wa Nakuru mjini Nakuru, hata makanisa zenye wanaweza kutusaidia kupatia huyu msichana wangu support ili aweze kutimiza ndoto lake, ndiposa siku moja tukuwe na madaktari wengi, nurses wengi katika hii mji huu wetu wa Nakuru, naye pia siku moja akisaidiwa akumbuke pia kusaidia wengine pasipo kuhitaji malipo lolote, kwa roho wake, kwa utu aweze kujitokeza nje siku moja pia aweze kusaidia wengine hata kwa njia ya matibabu.
Bwana George, kuna wale ambao wanatazama historia yako hivi leo, ungependa kuwafahamisha vipi?
Asante sana kuhusu wananchi wenzangu wa Kenya wazalendo, popote mlipo, niko mbele zenyu siku ya leo. Ninaomba zaidi kwa wote ambao wanaweza nisaidia kwa lolote vile kwa ajili ya msichana wangu ili aweze kumaliza shule. Ningeomba kwa mtu lolote, chochote uko nacho, uweze tu kujitokeza ili uweze kutushikilia mikono kwa ajili ya huu safari ambayo bado imebaki mbele yetu for 2 years. Mtusaidie ule msichana wangu aweze kumaliza masomo yake.
Unaweza tujulisha vile wanaweza kwa kukufikia?
Ndio. Kwa lolote, mtu yoyote yule ambaye anaweza taka kutuongelesha ili kupata ama kupata details mingi kuhusu shule ili atuweze kutupa support hata kupitia kwa account, kuna paybill ya shule, unaweza kutupigia ili tuweze kutupa details zote za shule ili uweze kuwasiliana hata na shule direct. Nambari yangu ya simu ni 0724 292 258.
Tena?
Nambari yangu ya simu ni 0724292258.
Ehe, utawaeleza vipi?
Na zaidi ya hayo, mimi kwanza naweza taka kuwashukuru, na zaidi tena nitazidi kuwashukuru kwa lile msaada lolote ambao mtatupa, na nitazidi kuomba ili Mungu aweze kuwabariki pamoja na familia zenyu, azidi kuwazidishia popote ambao pale itakuwa imetoka.
Pia vile vile tumeweza kuona kwamba pale Nakuru Town East kuna wagombezi ambao wamejitokeza wengi ambao wanasaidia zile familia ambazo kidogo hawajiwezi kifedha.
Yes. Yes.
Kuna wale ambao tunaona wanasaidika na pia wanafaidika kimaisha.
Yes.
Jo, wewe pia wewe kama sababu pale Nakuru Town East pana kuhusu.
Yes.
Je, wewe ungependa kuwajulisha vipi wale wagombezi wa pale Nakuru Town East?
Asante sana. Kwa kuhusu wagombezi wa Nakuru Town East ambao sasa mimi pia ni mpiga kura mahali pale, ningependa sana kwa unyenyekevu kuwaomba, kwa maana nimeona wakifanya kazi njema kwa familia wengi wenye hawajiwezi, wagonjwa, mambo ya masomo kama hii kesi ambayo ninayo hapa ya msichana wangu. Ningependa kuwasihi wote, mtu wote tu ule mwenye anaweza niunga mkono ili aweze kujitolea, ati aweze kuniunga mkono ili huyu msichana wangu aweze kutimiza ndoto lake. Zaidi ya hayo, ningependa kumalizia kushukuru sana Asulab TV kukuja kuweza kuchukua muda wao kukuja ku air hii story yetu, changamoto ambayo tuko nayo ya fee challenge ya msichana wangu. Na zaidi hayo pia ningependa kushukuru wananchi wa Kenya, wananchi wa Nakuru, wananchi wa Kaptembwa, mtu yote ambaye amechukua muda wake kutazama hii mahojiano ambayo tumekuwa nao siku ya leo kwa ajili ya changamoto ambayo tunapitia ya karo ya shule ya msichana wangu. Na zaidi hayo, Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwapigania na kuwatetea pamoja na jamii zenyu.
Shukran sana.
Asante.
Yeah.